Watu wengi wanadhani majini wanaishi baharini pekee. La hasha. Majini wanaishi popote na wanaweza kuishi popote ambapo wanaishi kiumbe yoyote, sababu wao wanaweza kugeuza maumbile yao katika kila aina ya mnyama, mdudu au mimea. Karibu katika darasa la Maalim Shafii The Don. Darasani leo Maalim amekuandalia somo pevu lenye maarifa ya jinsi ya kumwita na kumtumia jini kutoka kaburini. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare maarifa haya ili na wenzetu wengine yawafikie. Pia ukivutiwa sana na darasa hili, mwandikie ujumbe Maalim Shafii The Don katika nambari ukianza na alama kujumlisha kisha 255 692 007 575, au unaweza kumfollow katika ukurasa wake wa Instagram, anatumia don_Shafineyz. Toka mwanzo hadi mwisho wa makala hii utakuwa na mimi Radi Ibrahim Nuhu. Karibu. Somo la leo Maalim Shafii The Don ameliandaa kwa njia ya simulizi. Ni masuala ya mtambuka yanahitaji umakini mkubwa sana. Siku moja Maalim Shafii The Don alikuwa katika shughuli zake za kuandaa dawa, ambapo watu wake wa kichwa walimwelekeza kuwa dawa hiyo itapatikana katika kaburi la shujaa wa nchi fulani, ambapo kaburi hilo mtu wa kawaida akifika kutazama huwa halionekani. Kwa sababu maalum, Maalim Shafii hakusema kaburi hilo lipo nchi gani. Aliendelea kusimulia ya kuwa ukifika nchi hiyo, wazawa husema kaburi ya mmoja wa mababu zetu ni tiba, ila kuliona hadi uwe na bahati sana. Maalim alielezwa kaburi hilo lilipo na kuanza safari. Ni umbali wa kilomita kama 25 kutoka katika makazi ya watu. Ukiwa unaelekea katika kaburi hilo, kwanza utakiwi kuwa na najis mwilini au uwe na nyama mbichi au kiberiti na kisu. Vitu hivyo unatakiwa kuviacha sehemu unapovua viatu. Ni sehemu ya kuogofya sana, japo ni sehemu nzuri, ingawa haiwezekani kutumika katika masuala ya kitalii au anasa. Ni bustani, na ikifika jua la utosi kuna maua yananukia manukato mazuri sana. Alipofika eneo la kaburi, hakuna chochote zaidi ya mti mrefu usio na matunda. Alisikia sauti ikimwamrisha kutoa heshima. Alipokiri kutoa heshima, ghafla akaliona kaburi na kiumbe alikuwa akidhaniwa kuwa ni mtu, japo miguu yake ilikuwa haionekani vyema. Ikasikika sauti ikisema, umetoka mbali sana kumtafutia suluhu binti mgonjwa kutoka katika ardhi yako. Ili kaburi mimi ndiye mlinzi, kama ungekuwa huna nia njema usingeliona kaburi hili. Hadi kufikia hii leo ni watu watano wamefanikiwa kuona kaburi hili tokea huyu kiumbe azikwe mahali hapa. Maalim aliogopa sana na kusikiliza maelekezo vyema. Alipewa kitu kama majani na karatasi iliyoandikwa kwa hati ya Kiebrania. Hakuwa anauelewa na lugha ya Kiebrania. Ghafla alipigwa na usingizi mzito, ambapo anadhani ya kuwa alilala siku nzima bila kushtuka. Aliposhtuka alibaini yupo eneo ambalo halina kaburi, lakini mkononi ameshikia kikaratasi chenye hati ya Kiebrania ambacho mara baada ya kukutana na wakalimani walimsomea na kumweleza kuwa alielekezwa jinsi ya kumwita jini kutoka kaburini. Maalim Shafii The Don sasa leo anakujuza nawe upate kujua ili uweze kumwita jini aliye kaburini. Anasema unahitaji mishumaa yenye rangi nyeusi iwe 10 kwa idadi, uchafu wa kaburi, yani taka za kaburi lolote, kikombe cha bati kimoja, kisha chora umbo la pentagoni lenye ukubwa wa kukaa mtu. Weka kikombe na ule uchafu ndani ya pentagoni. Imbilizia maneno ukisema, kiumbe cha kifo, onyesha kisa cha nafsi yangu, hebu fanya maagizo yangu. Baada ya kuita na ukapata hisia kuna kiumbe amekuja, utachukua huo uchafu wa makaburini au michanga, uitupe ndani ya pentagoni, kisha utasema maneno yafuatayo: nina ufunguo, nina nguvu, nifungulie mlango wa kuzimu. Milango itafunguka saa 7 na utaona joka kubwa likitoka, nawe utasema, wewe ni rafiki yangu na mtu wangu, tutaishi pamoja kama marafiki, na hata nikifa utakuwa chini ya watoto wangu. Maneno haya utatamka ukiwa katikati ya mishumaa kwenye umbo la pentagoni ulilolichora. Baada ya kuita utakaa muda kidogo na kuita tena, na kama hajaja utatakiwa kuwa na subira na usitoke mpaka aje. Akija hakikisha hakuna mtu mwingine zaidi yako, maana akifika yeye huamini mtu wa mwanzo kumuona ndiye mfalme wake na anatakiwa kutii amri zake. Unaweza kupoteza muda kumwita ila akaja na akawa hakutii wewe, kwani anakuwa amemwona mtu mwingine kabla ya kuona uso wako. Hivyo ndivyo tafsiri ya yale maneno ya Kiebrania yalivyoandikwa.
Kutoka hapo Maalim Shafii akawa na uwezo wa kuwaita majini waishio makaburini, na majini wanaoishi makaburini hawana maelewano mazuri na majini wanaoishi baharini, anasema Maalim Shafii the Don. Hiyo ilikuwa ni njia ya kuita, japo maneno yale ya Kiebrania yalieleza pia jinsi ya kuondosha, ambapo utaimbiliza maneno haya na kusema: kuanzia sasa utatii amri zangu na kufungulia mlango utoke na ufike salama, tutaonana tena nikikuhitaji. Utamwelekeza aende porini kwenye mapango, ambapo huko pia umeweka dhahabu. Kwa nini unamwekea dhahabu? Maalim Shafii the Don anakujuza ni ili kumfanya atulie na ili iwe rahisi kumuita siku nyingine. Matajiri wengi pesa zao na dhahabu zipo porini. Wajua kwa nini wanazihifadhi huko? Hakikisha umtumii kwenye kisasi au kumtumia kwa ajili ya ngono, na hata kama akiwa wa jinsia kike mwenye uzuri wa kuvutia, hakikisha haumwingilii kimwili. Asante kwa kuwa nami toka mwanzo hadi mwisho, na usikose darasa zijazo za Maalim, kwani yeye ni kisima cha maarifa. Asante kwa kunisikiliza.